Jana bwana, kulikuwa kuna private birthday party ya Lamata Leah. Huyu ni mkurugenzi wa Lamata Village ambao ni watengenezaji wa tamthilia maarufu kabisa ya Jua Kali. So ni director mkubwa na wa muda mrefu sana. Ni rafiki yake pia Kajala. Sasa kama kawaida, Kajala na mwanae Paula walikuwepo kwenye ile party. Lakini sasa kilichonishangaza mpaka nikuletee hii story ni namna ambavyo Paula alitunza kibunda cha pesa. E bwana, sio kinyonge. Paula ana mzigo, Paula ana pesa. Ndio biashara yake ya duka inavyomlipa hivyo, au kuna jambo jamani? Sio kwa pesa hizi ambazo alizitunza jana kwenye birthday ya Lamata. Unaambiwa tena sasa, tunajua kuna ile namna mtu anakuja na kibunda chake kakishika mkononi ili aje azugezuge sijui nini. Tunaonaga mastaa wengi sana wanafanya hivyo, anafika pale anakuwa kama anaonyeshea onyeshea hivi, mwisho wa siku anatunza mbili tatu, nyingine anarudisha kwenye mkoba. Paula hajataka hata kutoa moja moja. Kafika pale, mama chukua kibunda chote, hatari na nusu. Watu wakasema wengine, jamani Paula, ama hujapenda kwenda kutunza, umeenda tu umelazimishwa, mbona tumefika umekitupia chote? Tunaonaga watu wanatoa moja moja na nini, lakini ikafika pale kibunda chote cha hela akampa bwana, mama chukua hicho, mama Lamata bwana Sijui ndo mamdogo sijui mamkubwa, chukua bwana. Mambo mazito kweli kweli. Juma Lokole bwana hana dogo, naye akasema jamani Paula, toa basi hata moja moja jamani, ndio utoe chote. Watu shangwe kweli kweli. Sinajua tena Juma Lokole naye hakukosa pale. So bwana, mimi naomba nikuwekee hichi kipande alafu narudi kukuambia waja wamesemaje kuhusiana na hichi ambacho amekifanya Paula hapo. Tazama video hapo Paula akimwaga huo mpunga kwenye birthday ya Lamata. Mimi sina neno, hebu tazama mwenyewe.
Huyo Dada Paula eh. We, wenzao hatuzi hivyo. Tajiri. Ah, tajiri vibaya hivyo. Toa moja moja. Toa moja moja. Kaniwakilisha.
E bwana we, umeona sio kinyonge, mtoto katunza pesa za kutosha. E bwana, kuna comments nyingi sana za waja. Juma Lokole kwa sababu aliposti pia hii video kwenye ukurasa wake, tukasema wacha tupite ili tuweze kuona. Anasema huyu hapa, ila Juma unajua kujipendekeza bana. Ningesema kuanzia leo sitafanya birthday. Nishaona mimi ndo nayetakiwa kwenda soba kutokana na marafiki visiki mnaleta bisi. Haya bwana, kwa hiyo naona kawe aha hawezi. Nisema dada Pau huna baya ukifa huozi. Haya bwana, huyu anaitwa Msimrope. Huyu hapa anasema kanavyoona aibu sasa utasema hajawahi Haya bwana, nisiseme neno. Mwingine anasema hivi watu wanatoa wapi hela? Nikisema raha kazuri kenyewe, raha uwe mzuri hivyo, afu una kitu kinachokuingizia pesa yako mwenyewe. Wadada, mtu amke, mwaka huu usikubali kumtegemea mtu, anza kupambana wewe kama wewe ili kujenga heshima yako. Mambo safi kabisa. Huyu hapa anasema nakapenda haka katoto. Nikisema Paula kama Paula kafanya yake. Nimesema Paula hawezi kutoa pesa hiyo, acheni maigizo. Watu wakaja kumjibu, umaskini wako ndo unakufanya uone hayo mambo hayawezekani, tafuta pesa wewe. Nimesema tafuta hela mpenzi, sio shida zao. Nimesema tafuta hela asiye, mbona haya ya kawaida kabisa. Wamemjibu huyu ambaye anasema maigizo tu. Nimesema hatari. Haya bwana, awe ametoa kweli bwana, sio zirudi baadaye. Unaambia bwana katoa, mtoto ana hela. Haya, mngesema kweli wasanii wanapenda sana kujionyesha. Ukimwangalia kwa makini huyo Paula, roho inamuuma hapo, anatoa pesa yote hiyo ili mradi kutaka kujionyesha tu jamani. Kama angepeleka kwa watoto yatima au hata maskini wengine wanalala njaa, angepata fungu kubwa kwa Mungu jamani. Haya, mdau kaja kumjibu, tafuta pesa ndugu yangu, hayo mambo ya kawaida sana, karne ya sasa hivi milioni ni kama laki. Nikisema una uhakika? Uliona kwenye birthday yake Lamata alimpa nini? Acha hizo. Nisema Lamata nyumbani kwake ana yatima kibao, kwa hiyo kumpa Lamata hela ni sawa umesaidia yatima tu. Haya bwana, waja wanazidi kumjibu huyu ambaye anasema hivyo. Ningesema hapana, sema wewe umemwangalia kwa chuki, rudia tena kumwangalia, sio shida Zake. Nisema pesa hiyo kama ya kwake safi kabisa, mambo mbona ni mazuri. Kisema haya ya watoto yatima ni kwa wakati wao, mbona huwa wanawapa, kila jambo lina wakati wake. Watu wanajibu hivyo. Ngesema unafanya masiara wewe. Ngesema da kweli pesa hii acha. Ngesema kazuri sio mchezo. Ngesema sasa si ungetoa hapo kidogo. Haya bwana. Ngesema ila Paula ana asili ya upole, sema tu ndo basi. Ngesema kipenzi changu Pao. Ngesema da katoto kadogo pesa nyingi. Ngesema da anavyojishaua huyo Kajala. Wait, pesa katoa yeye akampa mwanaye akatunze nchi hii. Haya bwana. Ngesema jamani warudiane na Rayvanny. Mkisema hela za duka la Harmonize jamani, waja mna uhakika mtoto ana hela zake huyo, mshaambiwa. Ngesema nasemaje, mtoto mdogo pesa mingi. Ngesema yani Paula hajui kutunza kabisa. Umeona bwana, kafika tukatupia mzigo pa, hana maneno mengi. Bwana, hizo ni comments za waja kwenye ukurasa huu ambao umepost video hii, ukurasa wa Juma Lokole ambaye alimrekodi pia. Kama kawaida sisi tukainasa hii video tukasema na wewe mdau pia ambaye hujabahatika kufika kwenye party tuliofika, basi tukusogezee matukio jamani, usije ukawa mnyonge. Kwa hiyo tumefika pale, tumenasa matukio tukayaleta, ili uendelee kuenjoy kabisa. Haya, huyu hapa anasema Kapaula mnakachukiaga bure haka katoto, hakanaga mambo mengi. Mngesema da jamani, wenzio hawatunzi hivyo. Mngesema watu wanatoa wapi hela jamani? Haya, mngesema Mnyakyusa akirudi tunajuaga tu jamani, zile fununu za Rayvanny kurudiana na nani? Na Paula, watu wanahisi pengine labda pesa zimeanza kurudi. Haya, mngesema ila haya maisha kweli jamani, hatari, pesa tutafute pesa jamani. Mngesema da, mtu na mama yake walichomfanya Konde hatosahau maisha yake yote, ila kuna watu hapa town wanajua mbinu za kivita. Da, haya, mngesema Juma unampenda huyo mtoto basi tu, ungekuwa kijana ungemuoa. Haya bwana, mngesema da, kwa hiyo mama anataka kusema nini? Mngesema afu watu hawana kabisa raha kuona watu wakitoa pesa kama hivi. Mngesema da, wamerudiana na Rayvanny nini, sio kama pesa hayo. Mngesema mtoto mdogo pesa nyingi. Mngesema da, kapole sana huyo binti. Mngesema kamilioni kamoja sio poa. Mngesema ila Juma kwa hiyo kakuwakilisha au sio? Mngesema hapo sasa mtoto ana pesa kuliko hata sisi tuliosoma. Sema anatafuta chance kwenye jua kali nini? Hebu tuambieni. Haya bwana, watu wanazidi kufunguka. Ningesema jamani jamani, hiyo mipesa ni balana nusu. Ningesema eti wamerudiana Juma na Rayvanny, hebu tupe umbea. Waja, mbona mnapenda sana umbea? Mwingine anasema wewe hutoagi kila siku unawakilishwa. Haya bwana, sio vibaya pia. Mwingine anasema Juma umetisha sana. Anyway, naomba nikuachie na video hiyo. Juma alijipiga self kidogo na nini na kina Paula hapo ili uweze kujionea namna ambavyo walienjoy. Si unajua mambo ya party na nini. Hebu tazama tazama kidogo hako ka video hako na kuwekea hapo ili kuona namna ambavyo Juma Lokole alijipiga selfie pia na akaweza kuchukua na mama Paula hapo, lakini pia na Paula mwenyewe na nini, na kapati kalivyokuwa kanaendelea, au sio? Sasa kisasa zaidi, subscribe kabisa, malizia na video hiyo.
Tuvumilie. Wabebe kama wadogo zako, wabebe kama kaka zako, kama dada zako. Fanya kazi, kila mtu ajue jukumu lake. Kwenye kazi watu wapige kazi. Tunakupenda, ibaki kuwa hivyo. Mungu akupe maisha marefu.
Amen. Thank you.